Munhe mbui zedi pangwe nami niwatimilize. Ninashukuru kwamba Mwenyezi Mungu inywe tianga nenyi hangwe pangwe mughambe pangwe ishi ya hangwe neinyi kizosendi mwaoshe kya kintu neinyi ikikwe kuwanga kwemti ishe tosheni. Ahaniho hana mwana mdodo no mwana mdodo nemwekoswa mbui zosendi.
Wewe, mimi naondoka.
Mwenzako kilabuni hapa nimekuja kupoteza mawazo hapa.
Ehe.
Kuhusu tatizo lile la mtoto.
Lile mtoto. Ah, ndugu yangu. Yeye unafikiria mtoto wa miaka kama hii? Eh? Mimi nakunywa pombe hii masaa 24, sina mtoto hata mmoja. Unafikiria mtoto? Baba yako mkubwa yule ana watoto wanne. Chukua wawili kaa nao. Eh? Piga maji. Unaona pombe ilivyonoga hii?
Umeona pombe ilivyonoga hii?
Bamba.
Pombe kiboko umeona?
Nzuri sana.
Bia irudi nyuma. Mama si wangu.
Dai!
Chenji haraka.
Aha.
Sasa shemeji, mimi nimekuja. Nimekuja maana naona pale nimekaa, nimevumilia, nimechoka. Nimekuja kuaga naondoka. Maana yake kila siku kitu kinaishia rohoni, kitu kinaishia rohoni. Yaani naamua tu niondoke mimi. Sasa imefika mwafaka, roho imekiuka. Naamua bora niondoke. Maana yake nikiangalia kwetu sisi maisha yetu kama ulivyoona maisha yetu sisi mazuri, lakini kila nikikaa naona sina muhimu, bora tu niondoke shemeji.
Sawa, mimi siwezi kukataa uamuzi wako ulioamua, lakini inahitaji uvumilivu katika kwenye matatizo kama hayo.
Shemeji, nitavumilia mimi mpaka lini shemeji? Yaani mpaka sasa imefika mwafaka, lazima niondoke.
Ninaposema kuwa mvumilivu, kwa sababu nataka nionane na kaka ili niweze kuongea na kaka yangu kuhusu hili tatizo. Najua hili tatizo ni kubwa sana katika maisha yetu, nadhani litakwisha.
Sawa.
Sawa, nitashukuru kwa hilo.
Sawa.
Naomba shemeji uwe mvumilivu.